Zaidi ya miaka 2, Jetruda John, mkazi wa kata ya Mhandu jijini Mwanza, alilazimika kuishi nyumbani baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha nne na kutobahatika kuendelea na masomo, hivyo kulazimika kukaa nyumbani kuwasaidia wazazi. Alifika katika kituo cha malezi kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu miezi 6 iliyopita kushiriki katika mpango wa kituo hiki kwa makundi ya vijana, mpango unaotekelezwa katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Maisha ya kukaa bila kazi, Jetruda ana ushuhuda wake.
So unafikia hadi wakati ule unapata shida, unamwomba mzazi hela, lakini sasa hivi tunajiweza.
Zaidi ya vijana 78 waume kwa wake, mpango huu unawakutanisha kujifunza stadi za mambo mbalimbali kama wanavyoeleza.
Nilikuwa sina kazi yoyote, nilikuwa sina shughuli, nilikuwa tu nakaa nyumbani. Lakini baada ya kuja SOS nikapatiwa mafunzo, nikafundishwa ujasiriamali na jinsi ya kujitegemea. Hadi sasa hivi naweza kujitegemea na kumudu mahitaji yangu madogo madogo.
Kumetufungua, maana zamani tulikuwa hata hivi vipaji tulikuwa hatuna. Kwa sasa hivi tumejua maisha yanavyoenda, hatutegemei kwa ajira, nataka sisi wenyewe tujiajiri.
Mratibu wa mpango huu kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la SOS, Samson Anton, anaeleza namna mpango huu ulivyowanufaisha vijana hawa.
Na vijana kwa sasa ni kama maeneo ya kuanzia, tusingeweza kukava maeneo yote. Kwa hiyo kadri tutakapokuwa tunapata rasilimali fedha na kadri tutakapokuwa tunapata vijana ambao wana uhitaji wa kufanya hivyo vitu, basi tutawaunganisha na hiyo fursa.
Licha ya kuanza kutekelezwa kwa mpango huu, shirika hili bado linaona upo wajibu katika kuwasaidia makundi ya vijana, kwani ndio wahanga wa ukosefu wa ajira.
Kinacho watatiza vijana wengi ni ukosefu wa ujuzi, ujuzi ambao utawafanya aidha waweze kuajirika au kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo kupitia hiyo assessment ndogo tuliyoifanya, tukagundua kwamba hawa vijana mbali na wao kuwa na nia, lakini hawana ujuzi.
Kwa mujibu wa shirika la SOS, zaidi ya vijana 78 wamepatiwa mafunzo kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO katika fani mbalimbali, mpango ukitazamwa kama chachu ya mabadiliko kupitia ujuzi walioupata kuupeleka elimu hiyo kwa vijana wanaoishi nao katika maeneo yao, hivyo kupunguza wimbi la vijana wasiokuwa na kazi.